That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, hatimaye leo Januari 18, 2021, e bana, audio ngoma ya Infidele ya msanii Alikiba ambaye ni King of Bongo Flavor kutoka nchini Tanzania imetoka rasmi. Ngoma hii inapatikana kwenye YouTube channel ya KingsMusicrecords. Wai mapema, mzigo tayari umetoka, na ni moja ya ngoma ambayo mpaka this time ninavyokusanua mashabiki wanaishambulia kwa kasi kuitazama kuhakikisha kwamba ngoma inafanya maajabu. Basi unafahamu kwamba Team Kiba wengi walijipanga kwamba Alikiba akiachia ngoma watahakikisha kwamba ngoma hiyo inafanya maajabu, na hichi ndio kilikuwa kionjo cha ngoma hiyo ya Infidele ya msanii Alikiba. Sikiliza hapa, then nitarudi tuchambue kuhusu audio ngoma hii, au sio? Sikiliza hapa.
Wende, wende, oh yeah, oh, eh, wende, wende, wende. Ibidi tu nijiongeze, niishi pia bora nijipongeze, naona yamekwisha. Akili niweza maskini, uniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana, na tupu nanicheka, ukatawala moyo ukajua walai, ukanitesa kumbe haya unaweza cha mimi ulewe na mabwana mabwana zako kumbe haya unaweza acha
Bana, kama ulivyosikiliza, hiyo ndio ilikuwa ngoma ya Infidele ya msanii Alikiba ambayo final leo Januari 18, 2021 mtu mzima Alikiba ameamua kuiachia ngoma hiyo rasmi, na kama nilivyokuambia before, ngoma inapatikana pale kwenye YouTube channel ya KingsMusicrecords yenye subscribers zaidi ya 400,000. So kama we bado hujaitazama au hujaisikiliza audio ya Infidele ya mtu mzima Alikiba, wai mapema pale ukaisikilize, kisha urudi hapa kuniambia we binafsi audio ngoma hiyo unaionaje? Je, ni audio kali ama ni ngoma ya kawaida? Tukianzana na audio ngoma hii ya Infidele ya mtu mzima Alikiba. Bana, ngoma hii imeandikwa na msanii Alikiba. So Alikiba ndo mtu pekee ambaye amehusika humo ndani katika uandishi wa ngoma hii ya Infidele. Na kiukweli ngoma ni kali, tena ni kali kupita maelezo, lakini pia ukisikiliza ujumbe ambao unapatikana katika nyimbo hii ya Infidele ya mtu mzima Alikiba, ni ngoma fulani hivi ya kimapenzi ambayo mtu mzima Alikiba anaelezea mshikaji fulani ambaye ameumizwa sana katika mahusiano ya kimapenzi. So ukienda pale unaweza ukasikiliza kwa umakini na ukafahamu kile ambacho mtu mzima Alikiba mle ndani ya ngoma hii amekiandika. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo mtu mzima Alikiba ametumia lugha ya nchi mbili, nikimaanisha humo ndani mtu mzima Alikiba ametumia lugha ya Kiswahili, lakini pia ameimba lugha ya Kifaransa, na bila shaka before hata cover la ngoma hiyo limeandikwa lugha ya Kifaransa. So bila shaka huenda KingsMusicrecords wametagetia.
Ngoma hii iweze kufanya vizuri kwenye zile nchi ambazo wanaongea lugha ya Kifaransa. So naamini kabisa kule nchini Ufaransa chupa hili la mtu mzima Alikiba huenda litafanya maajabu, ukizingatia Alikiba ni msanii ambaye miaka kadhaa iliyopita kipindi ambapo aliachia ile Aje ilifanya poa sana kule nchini Ufaransa kutokana na lugha ya Kifaransa ambayo mle ndani aliitumia, na ndio maana hata ngoma hii ya Infidele ya msanii Alikiba ameamua kutumia lugha ya Kifaransa. So ni katika upande wa uchambuzi wa audio, lakini pia producer ambaye amehusika ndani katika production ya ngoma hii ya Infidele ya mtu mzima Alikiba ni producer Yogo on the Beat. Bana, ni moja ya producer ambaye kiukweli msanii Alikiba this time amekuwa anamtumia katika ngoma zake, na huenda umwamba akawa ndo kama official producer wa lebo ya KingsMusicrecords, kwa sababu this time Kings wanamiliki studio zao na ndio maana wanamtumia producer Yogo on the Beat. So Yogo on the Beat ndo mshikaji ambaye amehusika humo ndani katika production ya audio ngoma hii ya Infidele ya mtu mzima Alikiba. Nitakuwa mchoyo bila kumpongeza producer Yogo on the Beat kwa kufanya kazi nzuri katika audio ngoma hii ya Infidele. So production imekuwa ni kali na producer wa ndani ameua ile kinoma noma. Lakini pia nimpongeze msanii Alikiba ambaye ndo amekuwa mwandishi wa chupa hili la Infidele. So bila shaka alituliza kichwa na akaandika mashairi makali, na ndio maana mimi nakwambia ngoma ni kali tena ile kinoma noma. Lakini pia ngoja nikusomee maoni ya mashabiki wawili watatu wanazungumzia nini kuhusu chupa ile la Infidele la msanii Alikiba baada ya wao kuisikiliza kupitia YouTube channel ya KingsMusicrecords. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Heli Halmeshi, ye binafsi anafunguka na kuweka wazi ya kwamba ye binafsi ameielewa ngoma, ngoma ni kali, anampongeza mtu mzima Alikiba, lakini pia anamwagia sifa producer Yogo on the Beat kwa kuproduce kichupa kikali. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Juma JR, yeye anasema kwamba ngoma ni moto, yeye binafsi ameipa credit ya kwamba chupa ni moto. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Kiba Junior, yeye anakuambia kwamba natokea 254 kule nchini Kenya. Kiukweli ngoma tumeipokea kwa mikono miwili, Alikiba umetisha ile kinoma noma. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la JR Johnson bana, yeye anakuambia kwamba Alikiba utabaki kuwa king, sio jambo rahisi kusurvive kwa miaka 18 kwa mziki kama huu ambao umetupa. Kiukweli tunasema chupa ni kali sana. Sasa mashabiki wengi by the way ni watu ambao wametokea kuipokea ngoma hii kwa mikono miwili wakikilia kwamba mzigo ni mkali ile kinoma noma. Lakini pia na wewe ambaye bado kwanza hujaisikiliza, nenda kwanza ukaisikilize pale kwenye YouTube channel ya KingsMusicrecords, lakini pia urudi kuniachia maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Wewe binafsi ukiniambia unaionaje, ngoma ni kali ama tu ngoma ni ya kawaida. So huenda mimi nikasema ni kichupa ni kikali, kumbe wewe binafsi ukaiona ngoma haina maajabu. So acha maoni yako katika sehemu ya comment section.